السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله واعلموا أن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 23 kama sijakosea ya mwezi wa Shaaban mwaka 1438 Hijiria. Kwa ufupi, tuko katika mwisho wa Shaaban na mbele yetu mwezi mtakatifu wa Ramadhan. Tunaomba Allah Jalla wa Ala atufikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya, tukiwa katika hali ya salama, na atupe umakinifu wa kuweza kuzitekeleza ibada zote zilizomo katika mwezi huu mtukufu tukiwa na afya na nashati na salama, hasa hasa kufunga. Hutuba yetu ya leo, kwa maana ya kwamba inawezekana ikawa hii ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, au Ijumaa ya mwisho na baada yake ikawa hatuko ila katika Ramadhani, na inawezekana tukadiriki Ijumaa nyingine kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Mara nyingi tunapofika vipindi kama hivi, tunapoikurubia Ramadhani, watu wanaibua baadhi ya mada na baadhi ya mijadala katika masala ya dini kwa lengo la kufanya tashwishi na wengine kushabikia madhahibi zao na misimamo yao, bila ya kujali ya kwamba sisi tunayoelekea ni ibada, na wala ibada haitaki ushabiki. Ibada inataka ikhlas, ibada inataka usawa kwa kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini maa alasaf watu huitumia fursa hii kwa namna ya ushabiki na kutetea misimamo. Kwa hiyo wanaibua baadhi ya mijadala ambayo haina natija, hasa kwa Waislamu wasioelewa dini yao ambao wanataka kufahamu tu usawa ni upi. Hivi karibuni kulikuwa kuna maneno yanaenezwa kupitia baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na suala la mwezi wa muandamo. Hizi ni kadhaa za muda mrefu na watu wamekubaliana kutokukubaliana, kila watu wakashika misimamo yao na wakawa wanaitetea misimamo hiyo. Hii ndiyo hali ambayo iko, lakini nataka tufahamu kwamba masala ya kielimu yatabakia kuwa ya kielimu na masaili ya ikhtilafu yatabakia kuwa ni masaili ya ikhtilafu, na haina maana kwamba watu wanapokhtalifiana basi hakuna kauli iliyo ya haki. Iko, ikikubainikia ifuate, isipokubainikia muombe Allah tabaraka wa taala taufiki ya kukuonyesha haki, lakini usiyachukulie masala ya ikhtilafu kwa njia ya ushabiki kama ushabiki wa vyama na mipira. Hilo ni kosa. Sasa suala la mwezi, muandamo wa mwezi na watu kutofautiana kufunga na kufungua ni jambo ambalo limechukua sura ya ushabiki, lakini nataka nilizungumze jambo hili kwa ufupi tu, kwa sababu tuliwahi kulizungumza akthar min marra, zaidi ya mara moja kwa ufafanuzi, na wala muhadhara mmoja haukutosha. Sasa haziwezi kutosha hizi dakika chache za khutba, lakini nataka nigusie tu jambo hili. Swala hili ni swala la kielimu na wanawachuoni wamekhtalifiana, na sababu ya kukhtalifiana kwao, moja katika sababu ya msingi ni namna ya kuifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake, yani mwezi muandamo. Kadhalika hadithi maarufu ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha ra'aytumul hilala fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru, mtakapo uona mwezi muandamo fungeni, na mtakapo uona fungueni, mpaka mwisho wa hadithi. Na hadithi zilizokuja kwenye maana hii katika mlango huu ni nyingi, na ufahamu na maana iliyomo katika hadithi hii ni kwamba kufunga na kufungua kumefungamanishwa na kuonekana mwezi muandamo au kuthibiti kwake kisheria. Sasa wanawachuoni katika kuitafsiri hadithi hii wamekhtalifiana. Kuna ambao wanasema khitabu hii, yani tamko hili limeelekezwa kwa watu wa miji fulani inayoafikiana katika matali, yani machomozo ya miandamo ya miezi. Kwa hiyo wakiwa miandamo yao imeafikiana, basi hawa watafunga pamoja na tamko hili linawahusu wao. Wengine wakasema hapana, kama tutakavyoeleza. Kuna wanaosema hapana, tamko hili haligusi mji mmoja kinyume na mwingine. Tamko hili linawahusu Waislamu wote popote pale walipo, Ikithibiti kwamba katika mji fulani mwezi muandamo umeonekana, basi watu wafunge au wafungue. Haya yametajwa na wanawachuoni katika vitabu. Na suala muhimu ambalo tunatakiwa tulifahamu, suala la ikhtilafu al-matali', kutofautiana machomozo ya mwezi muandamo, ni amrun la majala liinkari, li'annahu amrun waqi'un malmus, ni jambo ambalo hakuna nafasi ya kulipinga kwa sababu ni jambo liko. Huwezi kusema kwamba hakuna ikhtilafu al-matali, huwezi kulipinga kwa sababu jambo hili lipo. Tunatofautiana kwa masaa na nyakati kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Kwa ni jambo lipo limethibitishwa na ahlul ilm. Lakini suala lililopo, je, kutofautiana huku kwa kuchomoza au kutofautiana kwa miandamo ya miezi kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine ni sababu inayopelekea watu watofautiane kufunga? Wanawachuoni wamegawanyika katika sehemu mbili katika jambo hili. Kuna wanaosema idha thabatat ar-ru'ya fi baladin, utakapothibitika kuonekana mwezi mwandamo katika mji fulani, basi lazima ala jamii ahli albilad as-sawm, italazimu juu ya watu wa miji yote kufunga na hakuna ibra ya ikhtilafu al-matali. Wengine wasema hapana, ikhtilafu iko, kwa hiyo kila watu watalazimiana na mwezi muandamo wao. Sasa haya ameeleza al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alipokuwa akielezea hadithi hii, fa idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru. Katika hadithi inasema ash-shahru 29 yawm au layla, mwezi ni siku 29. Sasa chini katika maelezo yake kwenye Fathul Bari akawa anaeleza maelezo yake na ikhtilafu za wanawachuoni zilizoko. Na ukifungua vitabu vya fiqhi za Kiislamu na vitabu vinavyosherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utalikuta jambo hili lipo, wanawachuoni wanalieleza kwamba kuna ikhtilafu. Kwa mfano, wanawachuoni wa Malikia na wengi katika wanawachuoni wa Shafiia na wanawachuoni wa Hanabila, yani kisema wanawachuoni katika wanawachuoni wa madhahibi al-arba'a, madhhabi nne, madhhabi ya Imamu Malik, kadhalika al-Imamu Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal. Wengi katika wanawachuoni wa madhehebu hizi msimamo wao ni kwamba hakuna mazingatio katika ikhtilafu za matali, hakuna mazingatio, sio hakuna ikhtilafu al-matali, ziko lakini hazizingatiwi. Wengi katika wanawachuoni wa madhhabi hizi tatu nilizozitaja wameelekea katika msimamo huo, na wengine baadhi yao wakasema ikhtilafu za matali zinazingatiwa. Sasa wana hujja na dalili ambazo zimetolewa hapa. Nitamnukuu kidogo al-Imamu Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala, alafu nije katika maudhui iliyokusudia kuisema. Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari kwenye juzuu ya 4 anasema hivi: wakhtalafa al-ulama fi dhalika ala madhahiba, wamekhtalifiana maulama juu katika hilo kwenye madhehebu nyingi. Akataja ahaduha li ahli kulli baladin ru'yatuhum, watakuwa na watu wa kila mji kuona kwao. Kisha akasema fi sahihi Muslim, na ndani ya sahihi Muslim, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi ile Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma yashhadu lah, kuna kile ambacho kinatilia ushahidi kwenye hilo la kwamba li ahli kulli baladin ru'yatuhum. Wahakahu Ibn al-Mundhir, An Ikrimata wal Qasim wa Salimi wa Ishaq, na hilo amelisimulia Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ikrima na kutoka kwa Al-Qasim bin Muhammad na Salim bin Abdullah bin Umar na Ishaq bin Rahawayh. Na hilo pia amelisimulia At-Tirmidhi kutoka kwa wanaovioni na wala hakusimulia vinginevyo. Na akasema thaniha, endelea mpaka afike kusema thaniha, msimamo wa pili yake, muqabiluhu, ni mukabili wake, opposite yake, kadhalika kinyume chake. Yani kuna kauli hii alafu kuna nyingine iko mbele yake, nyingine ya pili yake iko usawa na hiyo, yani iko kinyume na hiyo. Anasema idha ru'ya, utakapoonekana huo mwezi, bibaldatin, kwa mji wowote, lazima ahla albiladi kulliha, ay as-sawm, kutawalazimu watu wa miji yote kufunga. Kisha asema wa huwa almashhuru inda almalikiyya, na hiyo ndio kauli iliyo mashuhuri kwa wanawachuoni wa madhhabi ya Kimaliki. Akaendelea mpaka akataja kauli ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala aliposema, akasema waqala al-Qurtubi qad qala shuyukhuna idha kanat ru'yatu al-hilali dhahiratan qati'atan bimawdhi'in thumma nuqila ila ghayrihim bishahadatin lazimahum as-sawm, lazimahum as-sawm. Anasema al-Imam al-Qurtubi akiwa ananukuliwa na al-Imam al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, anasema wamesema mashekhe zetu, utakapokuwa umeonekana mwezi muandamo, idha kanat ru'yatul hilal, utakapokuwa ule kuonekana mwezi muandamo dhahiratan, yani umeonekana kwa uwazi kabisa, watu wameuona katika mji fulani, qati'atan, tena hali ni wenye kukata, kuonekana kwenye kukata kabisa, kwa maana hakuna shaka, bimaudhi'in, kwa sehemu fulani, thumma nuqila ila ghairihim, kisha mwezi huu habari ya kuonekana kwake ukanukuliwa kwenda kwa wasiokuwa wao, yani kwa watu wa miji mingine, bishahadatin, kwa ushahidi, lazimahumu sawm, kutawalazimu wao kufunga. Nimetaja misimamo hii miwili mikuu kwa maana kwamba suala ni mas'alatun khilafiyatun, ni mas'ala yana khilafu na yametajwa kwenye vitabu vya ilmu. Kwa hiyo suala linapokuwa limetajwa kielimu, si katika adabu mtu kulizungumza suala hili kiushabiki na kulizungumza bila elimu. Sasa nitosheke na kauli nilizozitaja. Nasallallahu ta'ala al-afia wassalama. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, nalizungumza swala hili kwa sababu hatuna kumi zima ambalo tutakuwa nalo tukawa tuko nje ya Ramadhani, bali si muda mrefu tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inapokaribia miezi hii mada kama hizi zinafufuliwa, Na watu wakazizungumza kwa ushabiki, wakafanyiana tadhlil, huyu anamtia katika upotevu huyu na huyu anamtia katika upotevu huyu, na hali ya kuwa masala yalivyozungumzwa hapo kale hayakuzungumzwa kwa wajihi huo. Sasa suala lililopo, kuna watu wanavuta kwamba tufungeni kwa pamoja, tufungueni kwa pamoja. Itawezekana vipi kwamba mwezi popote utakapoandama basi watu wafunge au wafungue, maadamu habari zimetufikia na hawa waliotuletea ni watu waadilifu, tufunge na tufungue kwa pamoja. Wengine wanasema hapana, sisi kila watu tutafunga na mwezi, kila watu watafunga na mwezi wao, haina haja sisi kufunga pamoja wala kufungua pamoja. Masala yangebaki hapo, ikawa hawa wameangalia msimamo wao na hawa wameangalia msimamo wao, ingekuwa al-amru hayyin, jambo lingekuwa jepesi. Lakini masala yakaenda mbele zaidi, yakachukua sura nyingine tofauti na ilivyokuwa, yakaingia kwenye ushabiki na siasa, propaganda na maneno yasiyofaa. Sasa kuna watu wanataja sababu za kielimu na wengine hawataji sababu za kielimu kwa kuwa suala hawalipendi, suala hili fulani halitaki na lile fulani halitaki. Watu wanatoa lugha za kishabiki ambazo hazimo kwenye vitabu. Kwa mfano, hapo nyuma yalipokuja masala haya, kwa sababu yalikuja kiushabiki, baadhi ya watu walikataa, wakasema kwamba sisi hatuwezi kufuata mwezi wa Saudi Arabia. Ikawa watu wanalenga moja kwa moja Saudi Arabia, hatuwezi kufuata mwezi ule kwa sababu sisi na Saudi Arabia kuna siku mbili, tutofautiana siku mbili. Leo ikiwa sisi ni Ijumaa, kwao tayari wao leo Jumapili, Ijumaa ishapita siku mbili. Yani mfano maneno kama haya, na si kweli, si kweli kwa mtu aliyesoma tu. Hata hizi shule za msingi za kawaida za zamani, akifika darasa la 4 atapewa atlas. Ukisoma longitude na latitude, ukisoma longitude utaona kwamba wewe uko mstari nambari ngapi, namba ngapi. Takriban Afrika ya Mashariki hatutoki nje ya 42 mpaka 45, ambayo ndio mstari iliyoko Makka. Na watu wanapokuwa katika mstari mmoja, masaa yao yanakuwa ni mamoja. Tuko mstari 45 au 42 au 43 au 42 magharibi mashariki mwa Greenwich, na ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu akija akisema kwamba tofauti na hivyo, hapana, siku mbili, itakuwa huyu hata ile skuli ya kawaida pia hakupita. Tuliache hilo. Kuna wengine wakasema hilo haliwezekani kabisa, na hili ndilo ambalo limenisukuma mimi nizungumze. Yuko kijana mmoja amelitaja jambo hili na linaenea katika YouTube, katika WhatsApp na njia nyingine watu walisambaza, akiitwa Mubarak Awesu, yuko Kenya. Katika maneno yake aliyozungumza ninamnukuu, kwa sababu nimerushiwa maneno haya kutoka sehemu mbalimbali, watu vipi hapo, vipi hapo. Anasema dunia namna alivyoiumba Mwenyezi Mungu, hatuwezi hata siku moja kufunga pamoja. Akaendelea asema, wanaotaka tuufuate mwezi wa kimataifa lengo lao ni zuri, lengo lao ni wahda, yani umoja, lakini hilo ni jambo haliwezekani. Hapa nitasimama kidogo. Kwa nini haliwezekani? Yani jambo hili kwa maana ni mustahili. Angesema ni mutaadhir, ni jambo ligumu, jambo gumu kwa namna fulani, ingekuwa ni maakuli, liingia katika akili kwa upande fulani. Pia tutaangalia ugumu wake wapatikana vipi. Vipi zamani isiwe ni ngumu likazungumziwa na ndiyo kauli ya jumhuri. Leo katika zama kama hizi ambazo wasail za tawasul zimekuwa nyepesi zaidi kuliko hapo zamani. Zamani watu walikuwa wakisafiri kwa farasi, kwa punda, kwa ngamia, ni masafa marefu, kwa sababu wakitoka Makka kwenda Sham ni shahran dhahaban wa shahran iyaba, kwenda ni mwezi mmoja, kurudi mwezi mmoja. Sasa hivi kutoka Makka kwenda Sham tutatumia masaa mawili tu kwa ndege.
Utachelewa airport, lakini ukipanda ukiwa juu masaa mawili, masaa matatu umechelewa sana masaa manne, na maana siku hiyo hiyo unafika. Kadhalika aliyekuwa katika aqsa sharq na aqsa sharq na aliyekuwa katika aqsa al-gharb wanaweza wakawasiliana sasa hivi kwa njia za kimawasiliano. Sasa hivi nikawasiliana na mtu aliyekuwa Amerika, vipi hali yako? Akanijibu nzuri. Sasa hivi, zamani ilikuwa haiwezekani. Sasa wakati ule ilikuwa ni jambo ambalo lina ugumu, watu walilizungumzia kuhusu kuwezekana kwake. Iweje leo katika zama kama hizi useme muhali? Maana sijaona katika wanawachuoni alisema haiwezekani, muhali, hii lugha haiko. Sasa tuangalie haiwezekani kwa nini? Sasa azungumza haya, nikajua labda atataja Fathul Bari, atataja Nailul Awtar, Al-Minhaj Sharh Muslim bin Hajjaj, atataja vitabu vya kielimu. Anasema hata ukimfuatilia Zakir Naik kabla ya siku mbili tatu ameweka katika Twitter yake, amesema haiwezekani. Ndio nawaambia shabab, elimu haitafutwi namna hii. Mwambiwa kaeni msome masala kupekua pekua katika mitandao huko, ukafukua fukua maneno ukayaleta kwenye dini, hujui aliyesema ni nani, ana kiwango gani cha ilmu, Uislamu unamzingatia vipi, wanawachuoni wanasema nini kuhusu ilmu yake, kwa sababu alim ni yule ambaye wamemshuhudilia maulama kuwa ni alim. Wanawachuoni wamemshuhudilia juu ya ilmu yake. Si kufukua fukua tu, wafungua kwenye ma internet huko, kwenye ma Twitter, kwenye ma Facebook, waangalia, wasoma hiki wasoma hiki, watuletea misikitini. La, unataka kuwavuruga Waislamu. Sasa anasema Zakir Naik amesema kwenye Twitter yake. Nani huyu? Man hadha? Ni nani huyu? Rejea kwenye vitabu vya ahlul ilmi, angalia uwezekano na kutokuwezekana. Qul bi ilmin au iskut, sema kwa ilmu au nyamaza. Hayo ndio masala kwisha. Kwa nini ujibebeshe wewe mzigo usiouweza? Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, utakwenda kusema Twitter Zakir Naik. Kisha akasema Mufti Menk ametaja juzi, amesema haiwezekani. Sasa sisi dini yetu hatuipeleki kwa utaratibu wa namna hii. Fungua vitabu, kaa, pitia masaili, hariri mambo, angalia masaili khilafu yake, angalia sababu ya khilafu, mahali nizaa ni wapi, mahali watu walipokosana ni wapi, kwazingatiwa ikhtilafu al-matali au hayazingatiwi, wanawachuoni wasemaje, kauli rajihi ni ipi. Sema kwa ilmu, lete dalili. Masala ya kusema fulani katika Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram kasema fulani fulani kadha wa kadha, hayo ni mambo sisi hatuyazingatii. Piga X up, hapana maneno ya sawa sawa hapo. Kwa hiyo watu watahadhari na kauli kama hizo. Ama tofauti za masaa, akataja mfano Marrakesh iliyoko Morocco, kwamba ikiwa ni saa 12 jioni, Tunisia inakuwa ni saa 1 dakika 12. Ukienda Mumbai itakuwa ni saa 5 usiku dakika 25. Ukisogea mbele zaidi Japan huko Tokyo itakuwa ni saa 9 dakika 51 usiku. Hawaii Amerika huko itakuwa ni saa 2 dakika 13, saa 2 dakika 13 asubuhi. Akaendelea hivyo. Hili ni jambo liko wazi, linafahamika, kwa sababu mgawanyo ulivyo, kuna khututun wahmia ya kurahisisha mahesabu ya kujua nyakati, litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na hisabu. Sasa wataalamu wa kilimwengu wameiwekea hii dunia michoro, kuna alkhututu alwahmiya, mistari ya kubuni. Ukiifahamu hii na mwendo wa jua na mambo yalivyo, basi wajua tofauti zilizopo. Kwa mfano, wajua kwamba maadamu mimi niko nyuzi 45 mashariki mwa Greenwich, basi kwa yule aliyekuwa katika zero, kwa mfano Accra Ghana, ambayo katika mstari umempitiwa Greenwich, nitatofautiana naye masaa matatu. Hili liko lafahamika. Sasa hivi ikiwa sisi ni saa 8 kamili kwetu, Accra Ghana, rudisha nyuma masaa nyuma, itakuwa masaa matatu nyuma, utakuwa ni saa 5 sasa hivi. Wewe piga mahesabu yanaeleweka, yako wazi. Hivyo hivyo, nenda magharibi, nenda mashariki, utakuta hali kama hiyo. Lakini nakuambia kitu kimoja, hutapata katika ulimwengu huu alioumba Allah tabaraka wa taala, ambao ndio huu mnaosema ni kurawiyatu shakli, uko katika umbile la mpira, nchi ambayo Iko umbali wa kiasi ambacho tunapishana nao masaa 24. Kwamba sasa hivi kwetu ni saa 8 mchana, basi na wao ni saa 8 mchana Alhamisi. Hakuna. Tukitofautiana masaa 11, masaa 12. Sasa usiseme haiwezekani kufunga siku moja. Leo ni Ijumaa. Watu walioko mashariki mwa Greenwich ambao wametutangulia masaa 5, pengine magharibi kwao tayari, wakiuona mwezi kwao hii itakuwa tayari magharibi ikiingia, Jumamosi imeanza. Sisi bado kwenye Ijumaa, baada ya masaa 5 tutaingia kwenye Jumamosi. Kwa hiyo kama ni saumu yetu tutaianza baada ya masaa 5, baada ya kuandama mwezi, na sio siku nzima kwamba maadamu wameona leo basi kesho kutwa ndio sisi. Hakuna kitu namna hiyo. Kwa hiyo tuliangalie suala kielimu, tusilishabikie wala tusilichukulie siasa. Kitu kingine ambacho namalizia na watahadharisha wale waliopewa mamlaka ya kulisimamia jambo hili. Kuna watu wengine kwa kuwa ana mamlaka hata kama ni kidogo tu anataka kuyatumia vibaya katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu anaweza akauona mwezi mahali fulani, akauona mwezi umeandama, yuko yeye na wenzake, anakwenda kwa wahusika, jamani, mimi nimeuona mwezi mahali fulani, sisi hatutaki mwezi huu. Hataki tu, sisi tutaanza Jumapili. Kashapanga kwamba sisi tutaanza Jumapili, nyinyi kama mnaanza Jumamosi, Jumamosi. Haya mambo katika nchi hii au nchi zetu yapo, na sijui watu wanafanya kwa maslahi ya nani. Sasa wale wana mamlaka na jambo hili wajue kwamba wanabeba ibada za watu na wao watabeba dhima. Na haya mambo yaliwahi kutokea huko nyuma, watu kuletwa taarifa wakazikataa. Matokeo yake imefika tarehe 28 ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa andama, watu watazamana, sasa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Yametokea katika nchi hii. Nini? Kwa sababu ya siasa. Sasa dini haipelekwi namna hii. Kama mwezi umeandama, taarifa umeletewa na watu waliokupa taarifa hiyo ni watu unawaamini au wanaaminika kwa shahada ya watu waadilifu, na wakaapishwa, ikathibiti kwamba mwezi kweli umeonekana, basi mwezi watu wafunge. Wasikie kigigizi gani? Kwani wewe utaharibikiwa na kitu gani? Kama somo imeanza Jumamosi au Jumapili, wewe utadhurika nini wewe? Kwa hiyo tuache siasa katika jambo la dini. Sasa mimi sikusimama kwa ajili ya kutetea madhehebu fulani na madhehebu fulani, la, nazungumza hizi lugha za kishabiki na lugha na mambo ya kisiasa yanayoletwa katika jambo hili la dini. Angalia kwa ilmu, sema kwa ilmu, toa fatwa kwa ilmu, na si kwa mujibu wa matashi yako wewe kwamba sisi tumezoea hivi, sisi tumekuta hivi, hata fulani kasema hivi. Vitabu vipo, na wewe kama umesoma fungua usome, angalia masaili yalivyo. Kile ambacho kimekuwa na nguvu kwako wewe kifanyie kazi kwa hujja na dalili, kwa sababu alilmu ma'rifatu alhaqi bidalilihi. Maneno haya ameyasema al-Imamu Ibn Abd al-Barr rahmatullahi ta'ala alayhi, na pia ameyakariri al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika Manhaj as-Salikin. Al-ilmu ma'rifatu al-haqqi bidalilihi, elimu ni kuitambua haki kwa dalili zake. Kwa hiyo haya ni masala ambayo tunatakiwa tuyafahamu. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، واسترنا بسترك، واسترنا بسترك. ومن أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فاحبسه في نفسه يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا.